Ladies, mambo. Leo ni saa nyingine tena tunakwenda kudiscuss mambo amazing kuhusu sisi wanawake. Siku ya leo tutakwenda kuona tips za ladies. Vile vile tutakwenda kuangalia maswali muhimu sana ya kujiuliza katika maisha yako. Kuna vitu unatakiwa kujiuliza ili uweze kuevaluate maisha yako. Wewe ni nani na unakwenda wapi na una plan gani katika haya maisha? Kwa nini unataka vitu vitokee wakati una uwezo wa kuvifanya hivyo vitu vikatokea? Kwa nini unaogopa kuwa wewe? Kwa nini unategemea watu wajali wakati wewe haujali? Kwa nini unataka mabadiliko wakati wewe mwenyewe haubadiliki? Kwa nini unaogopa kuwa wewe? Haya ni maswali ya msingi sana unatakiwa kujiuliza katika maisha yako. Evaluate yourself. Make sure you have painkillers kila sehemu unapoenda. Carry your hand lotion, lotion ya mikono, because it's important for the hands to be moisturized. Don't chase boys. Never buy cheap jeans. Usinunue jeans za bei rahisi. But you can buy cheap sunglasses. You must have sunglasses and you can buy cheap sunglasses. Exercise when you are stressed out. Na vile vile it's okay to cry kama una stress. Kulia ni njia moja ya kuondoa stress. Hiyo it's okay to cry.
Neno la wiki linatoka Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Linasema kwamba malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. So ukivisit page ya Holy Spirit Connect utaweza kupata mafundisho tofauti tofauti na ni mazuri sana. Na vile vile hii program ya neno la wiki ni program ambayo tunatakiwa tushike mstari mmoja through every week na kutafakari.
Ladies, if you are hustling, keep up the hard work. If you are just anything unachokifanya, do it with love, do it with all your heart. I wish you all the best throughout the week. Nawapenda sana. Thank you so much for watching the show. Bye bye.